Bwana Yesu asifiwe watoto. Tutaenda kwenye ratiba nyingine, watoto wetu watakwenda kututamkia au wataenda kutaja amri 10 za Mungu kama ambavyo inatoka katika Kutoka ile 20 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Watoto tuko tayari? Mpo tayari? Haya, muitikie kwa nguvu nione kama kweli. Mpo tayari? Ndio. Haya, mjipange vizuri watoto, rudi nyuma kidogo. Mkae sawa na wengine. Rudi nyuma kidogo, chukueni maiki. Ambayo una kumbukumbu nzuri ya
Amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza, mimi ni Mungu Bwana
Mungu wako, usiwe na miungu mingine bila mimi.
Amri ya pili, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya tatu,
uikumbuke Sabato,
siku ya Sabato na kuitakasa. Amri ya nne,
waheshimu baba yako na mama yako, upate
siku nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amri ya tano, usiue. Amri ya sita,
usizini.
Amri ya saba, usiue, usiibe.
Usiibe.
Amri ya nane,
usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya tisa, usitamani
jirani yako. Amri ya 10,
usitamani mke wa jirani yako, wala mchanga wake, wala jakazi wake, wala punda wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alichonacho.
Haleluya, makofi wazazi kwa watoto wetu. Hey, haleluya. Tutaenda kwenye sala ya Bwana. Mtoto atakwenda kutuongoza pia kwenye sala ya Baba kama ambavyo inatoka katika Mathayo 6 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 13. Tuseme sala ya Baba.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina.
Amen. Makofi. Amen. Wakati huu pia tutakwenda kutuambia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo kama inavyosema katika ile Wakorintho wa pili sura ya 13 kuanzia mstari wa 14. Tuseme watoto wazuri.
Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina.
Amen. Amen. Basi wakati huu ni wakati mwingine watoto watakwenda kujibu maswali, kipindi cha maswali na majibu. Haleluya. Amen. Tunaona kile ambacho watoto wetu wanajifunza na kama wana kumbukumbu nzuri za neno la Mungu. Haleluya. Watoto mpo tayari kwa maswali?
Ndio.
Mtakumbuka?
Ndio.
Asiyekumbuka tunafanyeje? Tunamtoa nje kidogo akafagie uwanja wa kanisa. Haleluya. Haya, tutaanza swali la kwanza. Mpo tayari eh?
Ndio.
Swali la kwanza, tuna maswali 10. Tutaanza swali la kwanza, lina vipengele vichache vichache. Swali la kwanza A inasema Biblia ni jumla ya vitabu vitakatifu vinavyoelezea neno la Mungu. Je, Biblia ina jumla ya vitabu vingapi?
66.
Safi. B, Biblia ina maagano mangapi? Yataje.
Mawili, ambayo ni Agano la Kale na Agano Jipya.
Safi, wazazi makofi jamani. Watoto wanaijua Biblia. Kipengele cha C. Agano la Kale ina jumla ya vitabu vingapi na Agano Jipya ina jumla ya vitabu vingapi?
Agano la Kale ina jumla ya vitabu 38 na Agano Jipya ina jumla ya vitabu
27.
Aliyeniibia kwenye Agano la Kale kutoka nje kwenda kufagia uwanja ni 39, sawa?
Lakini hivyo vya Agano Jipya ni 27 mmepatia. Haya, kipengele cha D. Taja vitabu vitatu vinavyopatikana katika Agano la Kale na vitatu vinavyopatikana katika Agano Jipya.
Agano la Kale,
Mwanzo, Kutoka, Malaki.
Hesabu.
Safi. Kwenye Agano Jipya vitatu pia?
Mathayo, Luka, Marko.
Safi kabisa. Swali la pili. A. Kitabu cha Mwanzo 1:1 kinamwelezea Mungu kama muumbaji wetu. Je, hapo mwanzo Mungu aliziumba nini?
Mbingu na nchi.
Safi kabisa. Swali la kipengele cha B. Je, siku ya sita Mungu aliumba nini?
Wanadamu.
Safi. C. Je, siku ya saba Mungu alifanya nini?
Alipumzika.
Safi kabisa. Swali la 3A. Mwanadamu wa kwanza kuumbwa na Mungu alipewa bustani ya Eden ailime na kuitunza. Je, mwanadamu huyo aliitwa nani?
Adam.
Safi. Kipengele B. Ni nani aliyewadanganya Adam na Eva kula tunda katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya?
Nyoka.
Safi. Wazazi makofi jamani. Kipengele C. Baada ya Adam na Eva au Hawa kumkosea Mungu kwa kutokumtii maagizo aliyowapa wakiwa bustani ya Eden, Mungu aliwafanyeje?
Aliwafukuza kwenye bustani ya Eden.
Mjibu kwa kujiamini. Alifanyeje?
Aliwafukuza kwenye bustani ya Eden.
Safi. Swali la 4A. Adamu na Hawa baada ya kutoka katika bustani ya Eden walianza maisha yao katika ardhi Mungu aliyowapa na kuwabarikia watoto. Je, watoto hao wa kwanza na wa pili waliitwaje?
Isaka,
Habili na Kaini.
Safi kabisa. Wengine mtafagia uwanja baadaye. Sasa kipengele B. Ni nani aliyetoa sadaka iliyompendeza Mungu na kuitakabari kati ya Habili na Kaini?
Habili.
Safi. Kipengele C. Kaini alipomwonea wivu mwenzie kwa kupokelewa sadaka yake na Mungu, alimuua. Je, Mungu alimpa laana gani?
Hatakuwa na mkutano, kila atakayemuona atatamani kumuua.
Atatamani
Safi, hatakuwa na kikao duniani na kila atakayemuona atatamani kumuua, si ndio?
Ndio.
Swali la 5A. Ni nani aliyeambiwa na Mungu aitengeneze safina?
Nuhu.
Safi. Kipengele B. Mwanzo 6:9 inasema Nuhu alikuwa mtu wa namna gani?
Mtu wa haki na mkamilifu katika vizazi vyake.
Safi, makofi wazazi jamani. Swali la 6A. Ibrahimu ajulikanaye kama baba wa imani alikuwa na wana wa kiume wangapi? Wataje. Wale watoto wake wa kwanza kabisa wawili wa kiume.
Yakobo,
Isaka.
Wewe ndio utashikilia fagio kubwa. Mwingine?
Isaka.
Ndiyo, safi. Mwingine?
Esau.
Sema kwa nguvu wewe uliyesema vizuri, Ishmael.
Ishmael.
Safi. Mpaka nimetaja Ishmael. Joeli jamani. Bwana Yesu asifiwe. Swali la 6B. Waliitwa Isaka na Ishmael, si ndio?
Ndio.
Swali la 6B. Wana wa Isaka waliozaliwa mapacha waliitwaje? Kwa nguvu msinong'one.
Yakobo Esau.
Na nani? Safi. Swali la kipengele C la 6C. Yakobo ajulikanaye kama Israel alikuwa na wana wangapi ambao katika hao yaligawanywa makabila 12 ya Israel? Taja wana angalau watatu. Kama unajua.
Naftali, Benjamin, Yusufu,
Safi. Safi. Safi kabisa. Na Dina. Safi kabisa. Makofi kwa watoto wa Mungu. Swali la 7A. Ni nani aliyewaokoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri?
Musa.
Safi. Kipengele B. Mfalme wa kwanza wa Israeli aliitwa nani?
Farao. Sauli. Sauli.
Safi, ni Sauli. Kipengele C. Je, ni kijana gani mdogo toka kabila la Yuda aliyepigana na Goliath na kuwapa ushindi taifa la Israeli?
Daudi.
Amen. Swali la 8a. Mungu wetu ni Mungu wa Utatu Mtakatifu. Taja Utatu Mtakatifu wa Mungu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Safi, wazazi tuwapigie watoto wetu makofi. Hata hayo wanayajua pia. Kipengele B. Katika kitabu cha Yohana 3:16 inaelezea jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee kwa ajili yetu ili tupate nini?
Maana alizaliwa, tulipewa mtoto mwanamume.
Mtoto
Sio hiyo.
Makofi. Na kwa hilo Nabii Isaya wa Agano la Kale katika Isaya 9:6 alitabiri nini juu ya Yesu?
Maana mtoto kazaliwa, tumepata mtoto wa kiume,
naye
ufalme utakuwa mabegani mwake,
naye
ataitwa Mshauri wa Ajabu,
Baba wa Imani,
Baba milele, Mfalme wa yote.
Safi. Mfalme wa amani.
Amani.
Haleluya. Safi kabisa. Swali la 8D. Yesu aliyeitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi, alizaliwa mji gani? Kanani imetokea wapi? Alizaliwa mji gani? Kama unakumbuka unataja. Unaweka maiki karibu yako unataja. Yesu aliyeitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi, alizaliwa mji gani? Wapi? Safi. Ongea kwa nguvu. Safi kabisa. Aliyetaja ni nani? Kuna zawadi yake. Safi. Yaani ukiwa na kumbukumbu nzuri ndo zawadi zinapokufikia. Safi kabisa. Makofi kwa watoto wa Mungu. Haleluya. Hongera Hadija kwa kumbukumbu nzuri. Swali la 9a. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi katika makutano. Miongoni mwao aliwachagua wanafunzi 12 atakaoambatana nao na baadaye wawe mitume na kuendeleza injili yake. Taja mitume angalau watatu miongoni mwao.
Petro, Yakobo na Mathayo.
Safi. Safi kabisa. Swali la 10. Swali la 10a. Waefeso 6:2 inasema ni amri gani ya kwanza yenye ahadi? Waefeso
Waheshimu baba yako na mama yako, upate heri,
ndio.
ukae siku nyingi katika dunia.
Safi. Swali B. Ni ahadi ipi aliyoitoa Mungu unapoheshimu wazazi wako? Japo nimeshaijibu, irudieni. Ni ahadi ipi aliyoitoa Mungu unapoheshimu wazazi wako?
Ukae siku nyingi katika dunia.
Safi. Tupigie makofi wazazi, vigelegele kwa watoto wetu. Kwa maswali kwa watoto wetu, tunaona namna ambavyo wana kumbukumbu nzuri na wanajifunza vizuri. Amina. Basi DJ, naomba uwape kaka nyimbo hapo wachezecheze wakati huo tunajiandaa kwa zawadi. Naomba mtusaidie kuandaa zawadi. Wakati huo watoto wanakuja tunacheza. Watu wa zawadi naomba mnisaidie. Cheza mtoto kwa Yesu wakati usiondoke, cheza hapo hapo. Na mara baada ya zawadi tutamwomba baba atufanyie maombi, maombezi kwa ajili ya watoto wetu. Mara baada ya kuwapa zawadi watoto. Cheza, cheza kwa Bwana mtoto mzuri.